Tuelekee moja kwa moja hadi kule pwani ya Kenya, mtazamaji, ambapo waziri wa elimu Profesa George Magoha amekuwa katika kaunti hiyo ya Mombasa, mtazamaji, ambapo amezungumzia swala la mishahara kwa walimu akisema kwamba mishahara hiyo ya walimu kwa asilimia 60 nyongeza hiyo inavyopendekezwa inafaa kuhitimishwa na TSC.
Naam, hata hivyo, akiongea na wanahabari akiwa katika ziara ya kukagua shule kaunti za Kilifi na Mombasa, Magoha amesema hatma ya suala hilo ni wajibu wa tume ya kuajiri walimu TSC kuamua iwapo itaweza kutekeleza ombi la walimu.
Fatuma Bugu anaarifu kwa kina.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha alifika kaunti za Mombasa na Kilifi kukagua ujenzi wa madarasa ya mtaala mpya utendaji na umilisi CBC. Kulingana naye, katika kaunti ya Kilifi madarasa 55 kati ya 57 yaliyolengwa yamejengwa huku 35 kati ya 37 yakiwa yamekamilishwa katika kaunti ya Mombasa.
We are on track and our default date is of course the 9th of August, which is next month. I think if we maintain the same momentum, we shall have completed most of the 3,500.
Hapa Magoha alisema japo ni wajibu wa tume ya kuajiri walimu TSC kutoa mwelekeo halisi, ombi la walimu kutaka kuongezwa mshahara sio uamuzi wa busara, kwani tayari serikali imegharamia bajeti ya elimu pakubwa.
It's most unreasonable because His Excellency's government, which I have been very proud to serve, is spending 25.9% of the budget on education as we speak. Let us not pretend.
Tayari baadhi ya walimu wamepokea mafunzo yanayohitajika katika gredi za 7 na 8, huku Magoha akiwahakikishia wananchi kuwa hakutokuwepo na changamoto yoyote ya uhaba wa walimu waliohitimu katika utekelezaji wa mtaala huo.
Once that normalization is done, we shall then train the teachers for grade 7 in the school-based programs. Are we together? So there is actually no crisis.
Amesema kuwa ameweka mikakati kuhakikisha mtaala huo hautatatizwa hata baada ya uchaguzi.
I've been assured, and I've also confirmed by checking and attending those training sessions, that as we go to January, my predecessor will not have to worry about teachers. What is giving me sleepless nights is the physical infrastructure. But don't you think we have tried?
Magoha amesema hata sita kuendeleza ziara zake za kukagua ujenzi wa madarasa mtaala huo, akitaja kuwa hatishwi na vijembe vya wanasiasa vinavyomwandama.
Please, in the name of God, let us work. We have work to do, and we have just a few weeks to go. So don't think you are going to scare us from working. We shall deliver what we have to deliver.
Hivi karibuni wizara hiyo inapania kuzindua madarasa 10 yaliyokamilishwa katika maeneo ya Nandi, Migori na Homa Bay. Fatma Bugu, NTV Mombasa.